Huyo bwana kwangu mimi itabidi nimwache aendelee na shughuli zake. Aende kwa huyo mwenzake anamtosheleza. Mimi napenda kuambia sasa mtoshelezi. Itabidi bwana nimwachie aondoke.
Kama hapo huwezi kumwacha ukiwa unampenda bana. Ukiwa unampenda naendelea naye kama kawa unamrekebisha rekebisha. Ukiona anaendelea hivyo hivyo, unatulia kwanza kwa muda mfupi, kwa unamsikiliza bado upepo wake ndo ule ule.
Nitamweka chini mpenzi wangu, nitamwambia hicho kitu sio kitu kizuri. Kama atanielewa basi nitaendelea kuwa naye, lakini kama ataendelea na hiyo michezo, mimi namwaga tu.
Kwa cha msingi watafute watu ambao waliosomea psychology, wamweke chini, wamwambie madhara ya lile tatizo au tuseme shida ambayo atakaipata, jinsi atakapokuwa anafanyaje anaendelea.
Baba, mambo vipi?
Bwana safi.
Za hapa.
Hapa salama tu.
Harakati vipi?
Harakati nzuri tu kwa biba hapa.
Kweli. Sasa baba, nataka nikuulize kitu.
Ya, uliza.
Hivi kama una mke wako ndani au mpenzi wako, unakuwa una mahusiano miaka mingi, afu unakuja kusikia mke wako anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, kwa hiyo utafanyaje mzee wangu?
Huyo bwana kwangu mimi itabidi nimwache aendelee na shughuli zake. Aende kwa huyo mwenzake anamtosheleza. Mimi napenda kuambia sasa mtoshelezi. Itabidi bwana nimwachie aondoke.
Kweli
Na
unamwachia kabisa, hata kama mna watoto, mna mali, unamwachia tu aende?
hata kama unakuwa na watoto na ambaye sana kukaa naye ataendelea kila siku na shughuli zake hizo hizo. Itabidi wewe muachie tu aende, basi watoto baki naye mwenyewe.
Utaweza kulea watoto
Au unalea.
kweli?
Sasa uongo.
Sawa mzee wangu, nashukuru kwa hilo.
Haya matamu.
Mambo vipi?
Kama kawa niko poa kabisa.
Uko poa? Naona unaweka usafi usafi wa nywele nini?
Unyama mwingi.
Hapa ndo kwa papa.
Papa mkongo.
Kweli. Vipi bro?
Ah, fresh.
Uko poa?
Kama kawa.
Uko safi, naona unamtengeneza tengeneza.
Bra zangu na mshefshefu hapa hapa.
Wewe ndo papa.
Ah, mi sio papa.
Sasa bro, hapa kuna kitu nataka nikuulize. Hivi mathalani unakuwa na mke wako au mpenzi wako unampenda sana, alafu unakuja kusikia mke wako ana mahusiano ya jinsia moja, wewe utafanyaje?
Kama hapo huwezi kumwacha ukiwa unampenda bana. Ukiwa unampenda naendelea naye kama kawa unamrekebisha rekebisha. Ukiona anaendelea hivyo hivyo, unatulia kwanza kwa muda mfupi, kwa unamsikiliza bado upepo wake ndo ule ule. Kwa ukiona ile unaendelea kuzidi sana mpaka mwenyewe mixer anataka kubadilikia ndani, tunaweza kutoa maamuzi makali sasa hapo.
Hapo ndo mtaani ukipita, yule bwana yule anasagana yule yule afanya hivi, wewe unafanyaje? Unajisikiaje wewe mwenyewe?
Akiwa piskali kama kawa.
Unaruka naye hivyo hivyo?
Sasa utafanyaje babangu?
Wewe vipi bro?
Ah, mi sina cha kuongea zaidi hapo.
Wewe huwezi kumwacha wala nini?
Na mi nachukua chombo tunaingizana naye moja kwa moja.
Kweli unyama huo.
Mi ni unyama mwanzo mwisho.
Kweli.
Kama kawa.
Fresh bro.
Ah, poa poa.
Nakukubali.
Nakubali sana.
Bro, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa.
Vipi harakati?
Fresh.
Zinaendaje hapa?
Hapa poa tu, Mungu anasaidia.
Kweli. Hapa sasa bro, kuna kitu nataka nikuulize. Una mke wako, una mpenzi, afu unakuja kusikia mpenzi wako anahusisha na mapenzi ya jinsia moja, wewe unafanyaje?
Mimi kama mimi nitamchunguza kwanza, nihakikishe kwamba kweli, na nikija kugundua kama kweli, nitamweka chini mpenzi wangu, nitamwambia hicho kitu sio kitu kizuri. Kama atanielewa basi nitaendelea kuwa naye, lakini kama ataendelea na hiyo michezo, mimi namwaga tu.
Hapo na yeye ndo anakuwa tayari kashanogewa nje, yani kashanogewa nje, afu inakuwaje?
Kama kashanogewa, nitamwacha aendelee na masuala yake, kwa sababu hayo masuala sio mazuri kisheria za dini sio mazuri. Kwa hiyo mimi siwezi nikaendelea kuwa naye, lazima nitaachana naye tu.
Kweli.
Nitamwacha aendelee na mambo yake na mimi nitaangalia mambo yangu. Kama tumeshazaa basi watoto wataendelea kuwa wetu.
Hutomwacha.
Nitamwacha.
Alafu Watoto watateseka.
Watoto nitajua jinsi gani ya kuwalea, kwa sababu huwezi kukaa na mtu ambaye anasagana na watu wengine. Inakuwa sio.
Kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Na fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Za hapa
Salama, sijui wewe.
safi. Harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Naona zinaendelea endelea.
Harakati zinaendelea kama unavyoona hapa, mradi tupo hai, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani. Sasa bro, nataka tuongee kitu.
Sawa.
Maana wewe una mke au una mpenzi unampenda sana na una malengo naye tu marefu, alafu unakuja kusikia huyo mpenzi wako au mke wako ana mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo utafanyaje bro wangu?
Cha kwanza huwezi kukurupuka eti kumwacha. Kwa sababu vile utakavyomwacha utakuwa unaongeza tatizo. Sababu utakavyomwacha atakuwa anaendelea kunini? Kwa sababu ile jambo mtu yote atakapokuwa analifanya atakuwa anachanganyikiwa kisaikolojia. Kwa sababu anakuwa tayari kashazizoea lile tatizo. Kwa hiyo cha msingi watafute watu ambao waliosomea psychology, wamweke chini, wamwambie madhara ya lile tatizo au tuseme shida ambayo atakaipata, jinsi atakavyokuwa anafanyaje anaendelea. Kwa sababu yeye akifanya atakuwa hana tena hamu ya ndoa na mume wake. Kwa sababu ukishafanya tatizo hilo, sema ni mwache akafanya tatizo lingine, anakuwa sasa yeye hatuache, anakuwa tena anasambaza kwa watu wengine. Sababu yeye kashaona sasa, yani raha yake anakufanya vile, atawatafuta wengine wafanye vile. Kwa hivyo utakapomwacha sawa sawa vile umwambia afanye. Cha msingi umwambie kaa chini, umtafute mtu ambaye anayejua jambo lile, umfundishe kwamba achana jambo hili, unaye uwe karibu naye, ili mradi tena mambo yale afanyeje, ayache. Kwa kufanya hivyo atakuwa fresh kweli kabisa, poa kabisa, kuliko unavyosema eti muache, sijui mtafute mwanamke mwingine.
Kweli itakuwa poa kabisa
Utaacha wangapi?
na familia itaendelea tu vizuri.
Na familia itaendelea, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Kila kitu kina dawa yake. Kwa hiyo dawa yake ni hiyo, kumweka chini. Au mambo na zinaa, sijui ukimwi. Ukimwi una dawa yake. Ukiacha zinaa au ukimwi hauwezi kukupata, sijui gono, sijui nini, hawezi kukupata. Kwa hiyo dawa ni hiyo.
Bro, mambo vipi?
Poa, ishu vipi?
Safi, uko poa?
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Harakati vipi?
Da, Mungu anasaidia.
Kweli. Hapa bro, nataka nikuulize. Hapa kuna hoja moja kama yani wewe kama wewe una mke wako au mpenzi wako, una malengo naye sana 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 sana, tena makubwa sana. Alafu unakuja kusikia mpenzi wako au mke wako anakuja kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo utafanyaje?
Da, leo itauma sana kwa sababu ndio mtu ushakuwa umempenda uko naye karibu afu kishafika katika hatua hiyo, do leo itakuwa nakuuma sana na unaona jinsi tu unafanyaje yani hapo.
Huna jinsi ya kufanya chochote,
Ah, maamuzi ya kwamba wewe utajiji kwa ufanye utafiti kama vipi uwezekano wako kama kushindikana unaweza ukaachana naye tu angalau sababu mwingine.
naachana naye kabisa.
Eh, unaachana naye mnaepushidi kuepusha mahusiano kwa sababu yeye hana mapenzi tena hapo, utakashatoka nje ya mapenzi tayari.
Hapo mna mtoto, mna mali, kwa unamwacha kabisa kirahisi rahisi,
Ah, huwezi kumwacha moja kwa moja ila unaangalia familia kwa sababu familia utaiteketeza. Familia bila kukaa, familia ni baba mama. Sasa kama ukiwa wewe ndio baba, kama baba ndio utegemezi ya wanao ili wasome, ili wafanye mazingira mengine waende sawa. Wewe ukitaka kwenda naye sawa ndio hivyo, kama hivyo bidi unatakiwa unaangalia familia yako, unaisomesha, unamhudumia kineo, unaachana naye mwenyewe kimpango wake, anakuwa anambia na maisha yake, anaangalia mwenyewe maisha yake basi.
au utamwekea kikao chochote ama
Ah, haina kikao, si maamuzi yake mwenyewe binafsi kutoka moyoni, mapenzi kutoka moyoni, yeye kaamua mwenyewe binafsi. Eh, kwa sababu haina jinsi, mtakaa na familia, mtashindwana basi hivyo yani, kila mtu anaangalia ustaarabu wake.
kweli.
Ni kweli ndugu yangu, ya.
Kwa hiyo watoto anaondoka nayo mama, ama huoni kama umempa ruksa nenda kafanye?
Ah, inategemea yani kwamba watoto lazima utakaa nao mwenyewe kwa sababu ukimwacha yeye atakusumbua. Umeona bwana, atakusumbua huduma hizi hapa na pale kama wakubwa, inategemea mtoto jinsi gani, kama miaka 2, 3, 4 anasoma, unamsomesha mwenyewe, unaweza kuwapa dada yako, familia yako yote ukaipa, kwa dada yako wa karibu, unaweza kwamba sister yako bwana, unakaa nao, anakaa nao, anasomesha, maisha yanaendelea. Ili kuepusha usumbufu wa kusumbua sumbua yeye kama atakusumbua sumbua bwana huduma, si mtu anaumwa si hivi, sio mambo mengine tena. Ya kifaa yeye, wewe unaangalia familia yako, unalea familia yako, maisha yanaendelea.
Kweli.
Ne hivyo yani maisha yanatakiwa ni hivyo yani.
Fresh bro.
Nashukuru ndugu yangu.